Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na OSTAZ JUMA na Musoma pamoja na mwanadada RUSHAYNA. Leo OSTAZ JUMA na Musoma akaamua kumvaa mwanadada RUSHAYNA. Mambo ni mazito kwelikweli, mambo ni mazito kwelikweli. Unaona bwana, nilikuwa sijawahi kuona OSTAZ JUMA na Musoma akimzungumzia RUSHAYNA. Labda kwa kipindi cha nyuma, kipindi RUSHAYNA anaachana na Haji Manara, lakini ni mara chache sana kumuona OSTAZ JUMA na Musoma akizungumzia kuhusiana na RUSHAYNA. RUSHAYNA bwana, sasa hivi ukipita kwenye page yake ya Instagram utakuta ana posti sana akiwa DUBAI. So inavyoonekana ni kwamba huyu mwanadada sijui ndo kashamia kabisa DUBAI, sijui vipi, lakini yuko huko DUBAI. Unaona bwana, yuko huko DUBAI na huko ndiko ambako waliachania na Haji Manara. RUSHAYNA aliweza kuachania na Haji Manara huko DUBAI. So hapa alikuja tu na kaandika kwamba kwenye jumbe zake tofauti tofauti ambazo anakuwa anaziandika, anasema kwamba unapofanya maamuzi magumu basi ndivyo hivyo hivyo utakavyopata maisha mepesi. Lakini unapofanya maamuzi mepesi ndivyo hivyo hivyo utapata maisha magumu. So anasema the decision is yours. Kwa maana yake uchaguzi ni wako. Unaona bwana. So mara nyingi amekuwa akiposti hizi picha video pia mbalimbali zikionyesha yuko Marekani. Kwa hiyo eti Marekani DUBAI. Jamani, yuko DUBAI, hayuko Marekani, yuko DUBAI. Nimetoka kuwaletea story ya OSTAZ JUMA na Musoma, alikuwa akichati na mtu ambaye yuko DUBAI, yuko Marekani. Kwa kiakili yangu kidogo inawaza Marekani Marekani tu. Yuko DUBAI jamani, mwanadada RUSHAYNA. Sasa OSTAZ JUMA na Musoma bwana amekuja na kufunguka kuhusiana na makazi ya huyu mwanadada RUSHAYNA kuhamishia DUBAI, ambako amekuja na kumposti RUSHAYNA, alafu anakuja na kusema kwamba kazi za ndani DUBAI. Unaona bwana, so hapa anamaanisha manake RUSHAYNA ameenda kufanya kazi za ndani DUBAI. Anasema kazi za ndani DUBAI. Jamani, hivi huyu alishiaga wapi? Hivi ni kweli anafanya kazi za ndani huko DUBAI? Hivi RUSHAYNA alishiaga wapi? Je, hivi ni kweli anafanya kazi za ndani huko DUBAI? So manake kutokana na utafiti wa kwake OSTAZ JUMA na Musoma, ameambiwa na mtu kwamba bwana RUSHAYNA anafanya kazi za ndani DUBAI. Lakini kama angelikuwa kweli anafanya kazi za ndani Manara yuko pale, asingekuwa tayari ameshamwanika. Angelikuwa nadhani ameshamwanika kwamba bwana maisha ameshakuwa magumu mpaka ameenda kufanya kazi za ndani, kwa sababu Manara ni moja kati ya watu ambao wanamfuatilia sana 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 RUSHAYNA ex wake. Unaona bwana. So natumaini tu kule labda yupo na mpenzi wake, kwa sababu mara nyingi hata Mange Kimambi alisema kwamba RUSHAYNA amepelekwa na tajiri mmoja kule DUBAI. Amepelekwa na tajiri mmoja kule DUBAI. Kwa hiyo maana yake yuko na mtu kule. Sio kwamba eti ameenda kufanya kazi za ndani, la hasha. Yuko na mtu kule, wameenda kula bato, wameenda kula maisha na mwanaume ambaye yuko naye kwa sasa hivi. Yakaja akasema ni bora huyu anayefanya kazi za ndani kuliko wewe mtu mzima unayehangaika kushoboka na watu ambao hata muda wa kukujibu hawana. Sasa unaanza kufuatilia hadi maisha ya watoto wa kike. Wewe kweli ni mtu, wewe kweli ni mzima kweli kichwani mwako? Unaona bwana. So huyu hapa anamwambia OSTAZ JUMA na Musoma, yani umeshoboka na watu ambao hawakushobokei, sasa hivi umeanza mpaka kufuatilia maisha ya watoto wa kike. Kweli akilini mwako uko timamu? Huyu akaja akasema ni mtu mzima lakini wa hovyo mno. Huyu akaja akasema kwamba hana haya wala hajui vibaya, mpaka watoto wa kike anawafuatilia. Kaweka emoji ya kushangaa kwamba OSTAZ JUMA na Musoma ameshindwa kufuatilia issue za Dynamo kama ambavyo mwenyewe anamuita Diamond Platnumz, asivyo amehamia mpaka kwa RUSHAYNA. Ndio maana nikasema kwamba ni mara chache sana OSTAZ JUMA na Musoma kumkuta akimzungumzia RUSHAYNA. So hata mimi mwenyewe nimeshangaa kweli kweli Kumuona RUSHAYNA yupo kwa OSTAZ JUMA na Musoma. Kwa sababu kwamba kaa jamani, kwanza kazi za ndani, kwani kazi za ndani sio kazi? Mbona dharau? Sisi wenye kuzifanya hatuko watu. Akaweka emoji ya kucheka. So hapa naye inavyoonekana ni kwamba anafanya kazi za ndani pia. So anamuuliza OSTAZ JUMA na Musoma kwamba kwani kazi za ndani sio kazi? Sisi ambao tunazifanya kwani shida ni nini? Mbona tunaishi tu fresh, unajua zile. Na yeye nikimwangalia kwenye page yake hapa naona yuko DUBAI. Naona bwana, so enda anafanya kweli kule kazi za ndani. Shabiki huyo. Yakaja akasema shangaa na wewe shoga yangu, kwa sababu kwamba mzee mzima lakini kama vile choko. Yakaja akasema kwamba inatuhusu nini sisi? Sasa ajabu ni nini hapo? Mbwa wewe. Unadhani mtu anaweza tu akakaa kama ambavyo unakaa wewe hata bila kazi? Mwenye kujitambua hawezi. Naona bwana, so wao ni watu wanamchana OSTAZ JUMA na Musoma kwamba mtu ambaye anajitambua, mtu ambaye anaelewa maisha, mtu ambaye anajua maisha jinsi ambavyo alivyo, basi hawezi kukaa tu kama OSTAZ JUMA na Musoma ambavyo anakaa. Watu wanasema hana kazi ila kazi yake ni kumuongelea Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba ila Juma ni shida ise, kwamba ila Juma ni shida. Sikutaka kusema chochote. Anasema kwamba lakini ghafla kicheko kimenitoka. Akaweka emoji ya kucheka. Yakaja akasema du, aisee we jamaa mpaka RUSHAYNA anamfuatilia. Wewe watu wanashangaa kwamba bwana inakuaje OSTAZ JUMA na Musoma anamfuatilia mpaka RUSHAYNA, lakini ndio hivyo. Bwana, weka comment yenu, comment yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye huja subscribe, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.